Lakini mtazamaji, tuyaache hayo. Karibu sana kwenye sehemu yetu nyingine ya Mambo Bayana, ambapo awali ulikuwa naye mwenzangu Nancy Onyancha na Fahima Ramadhan. Lakini kwa sasa karibu tuangazie maswala ya sera za chakula na usalama wa chakula. Mpenzi mtazamaji, kama uko makini, kuna baadhi ya vyakula ambavyo watu tunanunua, unakuta kwamba kuna baadhi ya maelezo ambayo ni muhimu yawekwe mbele ile paketi, lakini huwekwa nyuma. Sasa kidogo wewe huwezi jua kule nyuma kuna nini. Kuna umuhimu yale maelezo kuwekwa mbele. Je, umuhimu wake ni nini? Tutakuwa tunaangazia hapa ndani ya kipindi, na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kwa heshima na taadhima, ni wakaribisha wageni wangu asubuhi ya leo. Katikati wanasema tunaanza na wanawake kwanza. Yuko Bi Ann Swakei, karibu sana kutoka NCD Alliance Kenya, karibu sana.
Asante sana Rashid.
Na upande mwingine vile vile pia niko naye wakili Caleb Mbugua ambaye anatoka International Institute for Legislative Affairs. Karibu sana.
Asante sana Rashid.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, lakini kabla tuingie kwenye mdahalo wetu, mimi mwenyewe pia wanapata tabu na watu wengine wanapata tabu, wanashindwa kuelewa tukisema usalama wa chakula ama food security, watu tunamaanisha nini? Je, ni chakula kilindwe na mabunduki na askari ama tunamaanisha nini?
Naam. Alright. Asante sana Rashid. Wakati ambapo tunazungumzia kuhusu usalama wa chakula, kwenye Kiingereza ni ile ambayo tunaita ni food safety. Ni tofauti kabisa na ile ambayo ni food security.
Aha.
Food security ni ile tunasema ya kwamba chakula kiweze kupatikana katika nchi, kiweze kupatikana kwa watu ili waweze kula. Lakini ambapo tunazungumzia food safety tunamaanisha ya kwamba ama usalama wa chakula tunamaanisha chakula ambacho kinaliwa na watu kiwe kimefikia kile kiwango kinachokubalishwa na kile kiwango ambacho kimependekezwa.
Aha.
Naam.
Swakei, una la kuongezea kwa hapo?
Sina la kuongezea.
Basi nianze kwako Bi Swakei. Labda tuzungumzie kuhusiana na hivi vyakula ambavyo tunasema kwamba ni processed foods. Je, vinachangia vipi katika yale magonjwa ambayo si ya kuambukiza? Kwa mfano mtu ana mwili mkubwa, obesity, ama pengine hypertension, ama vile vile pia maswala ya sukari, diabetes.
Asante Rashid. Labda kabla sijajibu swali lako, ningetaka kuelezea msikilizaji ya kwamba kuna magonjwa ambayo yanajulikana kama yasiyoambukiza, yani non-communicable diseases. Kuna magonjwa ambaye wakati sasa Kenya inapitia wakati Kenya inapitia ina transition kutoka kwa communicable diseases to non-communicable diseases. Hii inamaanisha ya kwamba magonjwa yasiyoambukiza yameendelea kuongezeka. Kuna yale magonjwa ya kuambukiza ambaye ni iko kwa familia, lakini kuna yale magonjwa ya kuambukiza ambaye tunalete kwa sababu ya chakula. Ndio leo tunaweka wazi magonjwa yanayoletwa na chakula kwa kimombo inaitwa diet related non-communicable diseases. Na hiyo ndio umeuliza kwamba inachangia nini? Diet related non-communicable diseases ni magonjwa inaletwa kama vile kisukari, inaleta obesity, kama kuna magonjwa mengine ya roho ambayo inachangiwa na chakula ambazo tunakula. Na kwa sasa kwa sababu ya kukosa ile nembo ama ile kukosa ile front of pack labeling ama kukosa kwa sababu ya matangazo ama marketing ya chakula ambazo zimepitizwa kwa kiwanda, processed foods, hizo chakula ndio zinachangia sana watu kuweza kuzipata kwa urahisi ama kuweza kuzijua kwa urahisi, hivi kwamba kama ni mtoto mdogo anaiona kwa runinga ile chakula kama ni chips, kama ni crisps, kama ni maziwa imeongezwa sukari ama chakula ina chumvi mingi kama pizzas na chakula kama hizo. Kwa hivyo inampendekeza pale kwa uso na anatamani. Kwa hivyo na pia inakuwa kwa urahisi, inapatikana, yani it is accessible. Unaweza kutuma boda ama Uber ama aina yote ya transport kuleta ile chakula. Kwa hivyo ni ile chakula ambayo inapatikana kwa urahisi, ambayo imemarketiwa sana, ndio imechangia sana Kenya kupitia kuweza kukua. Sasa inahamasishwa kuhusu ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza, hasa yale inaweza kuzuiwa, lifestyle. Inachangiwa na lifestyle. Kwa hivyo kuna saa hizi kuna hamasisho tunafanya kuhusu kuambia watu kwamba hizi chakula ambazo zimepitizwa kwa viwanda, zimeprocessiwa sana, yani haziko katika hali ile ya natural.
Yes.
Zimebadilishwa, zimeongezwa sukari, zimeongezwa chumvi, zimepikwa kwa mafuta mengi, zinachangia magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, inachangia.
Ongezeko la mwili, kuwa mnene, mambo kama hayo.
Bila shaka.
Yeah.
Mtazamaji, utangulizi mzuri sana huo. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Magonjwa ambayo hayaambukizi sasa yako mengi, ni kutokana na vyakula ambavyo tunakula. Umekaa pale unaona runinga, tangazo la biashara linakwambia kuna vibanzi, kuna chipsi, kuna pizza, kuna nini. Wewe wafurahia tu kwamba hujui hivi vyakula vina madhara. Na kama hujui muulize Nancy Onyancha kilichompata siku ya Ijumaa atakwambia. Nirudi kwako wakili, labda una la kuongezea kulingana na Anna alichozungumzia.
Naam, kile ambacho ningependa kuongezea ni ya kwamba sasa hivi magonjwa hayo yasiyoambukiza yana vifo vinavyotokana na magonjwa yasiyoambukiza vimefika 55%, na zile hospital admission ama wale ambao wanaenda hospitalini kwa sababu yana haya magonjwa imepita 50%.
Ndio.
Inamaanisha kwamba wakati umefika tuweze kuulizana sisi wote kama Wakenya ni nini kiko katika hivi vyakula ambavyo tunakula vilivyosindikwa zaidi.
Ndio.
Naam.
Unanikumbusha kitu, juzi kulikuwa kuna video inaenda viral, sitaki kutaja hiyo supermarket, lakini Wakenya wajua siku hizi wameerevuka sana. Waligundua kwamba hivi vyakula vinavyosindikwa baadhi ya supermarket vimeharibika, lakini mtu hajui kama vimeharibika. Lakini tusalie hapo hapo wakili, nikirudi kwako, kuna hamasisho ambalo mmeanza ama kampeni ambayo mmeianzisha kwamba kwa mfano, mpenzi mtazamaji, umeenda kununua processed food, lakini kuna maelezo huwa yako pale nyuma mengi kwamba hichi chakula sijui kina carbohydrates, kina low fats, lakini sasa ni ngumu wewe kuweza kujua, wewe utafungua tu na kula. Lakini sasa mmeanzisha kampeni kwamba yale maelezo ambayo yako kule nyuma yawekwe hapa mbele, labda yana umuhimu gani katika kutunza afya zetu?
Asante sana Rashid. Naam, tumeanzisha kampeni, tumeshirikiana na mashirika tofauti. Kuna hilo International Institute for Legislative Affairs, kuna Non-Communicable Disease Alliance of Kenya, kuna KELIN, kuna APHRC na pia kuna NCCK. Tuna website ambayo tumeweka information yote na tunasema ya kwamba kama ambavyo umeeleza, chakula kilichosindikwa ama ultra processed food, ukienda katika supermarket yetu label ama maelezo ya lishe yako hapo nyuma. Kwa hivyo watu hawezi chukua, ni watu kidogo sana hata wanaweza kuchukua zile bidhaa, waweze kupindua, waweze kusoma zile maelezo ya lishe na pia waweze kuelewa hayo maelezo ya lishe yanamaanisha nini, kwa sababu lugha ambayo imetumika ni ya kifundi. Kama ambavyo mwenzangu Anna alivyosema, mwaka uliopita 2025 serikali iliweza kuzindua Kenya Nutrient Profile Model. Hii ni document ama policy ambayo imeweza kusema kwamba kuna zile nutrients of concern kama chumvi, kuna sukari, kuna mafuta na pia kuna sukari, na kusema kwamba hizi nutrients zikizidi katika bidhaa fulani, ama kama ni vile yogurt, kama ni mkate, kama ni keki, zinaweza kuleta yale magonjwa ambayo yanaitwa non-communicable diseases. Kwa sasa tunahamasisha serikali kupitia sera ilete zile front of pack warning labels. Hivi, kama bidhaa imepitisha zile nutrients of concern ambazo nimetaja nne, itakuwa na hii front of pack warning label. Kwa mfano, kama ni mkate na umepita kiwango ambacho kimependekezwa katika hiyo Kenya Nutrient Profile Model ya cha sukari, itakuwa hapa mbele imewekwa hiyo warning label, ni ya octagon, itakuwa imeandikwa high in sugar na ile teaspoon ya ile ishara ya kuonesha kwamba ni sukari. Kwa hivyo mnunuzi ama mlaji akipita katika supermarket ataweza kujua moja kwa moja kwamba hii bidhaa imepita katika kile kiwango ambacho kimependekezwa. Naam.
Labda nirudi kwako Anna. Kuna wale ambao wanauliza, je, hii information ya chakula katika hivi processed foods ambayo iko huku nyuma, labda ikiwekwa mbele ile packet ama mbele ile sachet, itasaidia vipi mtu ku make the right choice?
Asante Rashid. Hilo ni swali nzuri sana. Kama vile Caleb ameelezea, maneno ambayo imewekwa nyuma ya bidhaa haionekani vizuri, na hata kama inaonekana hauwezi kuelewa inamaanisha nini. Kwa hivyo Kenya Nutrient Profile Model imependekeza pahali label ambayo itawekwa kwa kila bidhaa ambaye iko na hizi tunaita nutrients of concern ziko juu. Kwa hivyo ikiwekwa pale mbele, tuseme kama vile ulionyesha kwa simu yako, wacha nitumie hiki hii diary yangu. Kama product ni hii, hapa pameandikwa NCD Alliance. Kwa hivyo sasa hiyo label kuna mahali imependekezwa kuweko, utaweka label yako na itakuwa hapa. Kwa hivyo ukienda kwa supermarket Kama umeenda kununua na una haraka zako tu, labda umejipea dakika 15, hautaenda kuchukua kila product unataka kununua kuangalia huku nyuma ina mafuta mengi, ina sukari nyingi. Hapana, utaangalia tu hapa uone kuna hiyo label octagon black, black and white, hiyo ndio imependekezwa na imewekwa kwa ile product unataka kuchukua. Kwa hivyo kwa umbali inasaidia mnunuzi kuona ninataka kuchukua biscuit, ninajua nimeona iko na label, kumaanisha iko na either sukari ama ina mafuta mengi. Kwa hivyo nikichukua, ninachukua nikijua ina mafuta mengi ama ina sukari mingi. Sio kwamba tunakataza zitengenezwe ama zikuwe produced, tunataka tu mnunuzi ajue akinunua ananunua na ile ufahamu ya kwamba ile product kama ni chocolate iko na sukari mingi. Kwa hivyo anachukua akiwa na ile. Kwa hivyo inasaidia kwanza mnunuzi ku make informed choice kwa sababu ananunua akijua. Kwa hivyo ni yeye, hatumkatazi, lakini ananunua akijua iko high. Inasaidia pia serikali kuweza ku control hizi chakula ambazo zinaletwa kwa market ambazo zinadhuru afya, kwa sababu kama kweli chakula iko high na salt na sugar na inachangia magonjwa yasiyoambukiza, ikiwa na hiyo lebo inasaidia kupunguza ile magonjwa yasiyoambukizwa. Na ni si Kenya tu imefanya, labda nikuelezee Rashid, si Kenya tu ndio inaanza. Kuna mataifa mengine yamefanya kama Chile, Mexico, na ukiangalia statistics zinaonyesha kwamba magonjwa yasiyoambukiza diet related ambayo inaletwa na chakula imeenda chini. Kwa hivyo sisi sio tunaanzisha, tunafuata, tuna borrow ama tunaomba kulingana na zile nchi zingine zimefanya. Kwa East Africa, Kenya ndio ya kwanza kupitisha Kenya Nutrient Profile Model. Kwa hivyo ni kitu ambao tunajivunia na pia tunaomba serikali iweze kupitisha hii front of pack labeling, na pia kuna marketing restriction of unhealthy foods to children ambao unaona makampuni yanatumia watoto kufanya marketing ya hizi chakula. Na sasa watoto wakishaona wana identify na zile chakula zaidi kuliko machakula hizi zingine. Unasikia wazazi wengi wanasema mtoto wangu hapendi mboga. Sio kwamba hapendi mboga, ni kwa sababu hakuna mtu anapendekeza mboga. Kila mtu anapendekeza chips, anapendekeza crisps, anapendekeza hata mkienda Sunday ama mkienda out na familia yako, unataka uonekane mlikula crisps.
Kweli.
Na nilipokuwa napita hapa studio niliona kuna mahali mumeweka beverage sweet, inaitwa sugar sweet and beverages. Hizo pia zinachangia magonjwa yasiyoambukiza na unene kwa mwili. Asante.
Bila shaka mtazamaji, mambo ndo kama hayo. Ndani ya studio ninaye Bi Ann Swakei kutoka NCD Alliance Kenya na ninaye Bwana Caleb Mbugu ambaye ni wakili kutoka International Institute for Legislative Affairs. Wamenikumbusha kitu hawa, mpenzi mtazamaji. Juzi kuna rafiki yangu ambaye ni mzazi aliitwa na mkuu wa shule. Sasa mkuu wa yule shule ni mhubiri mkubwa. Sasa wewe ukipigiwa simu na Reverend, kesho nataka kukuona hapa shuleni, bila shaka utashtuka. Alifika pale asubuhi na mapema. Alipofika pale afisini, yule mzazi alishangaa akampata mtoto wake ambaye yuko kwenye ile shule pale. Reverend akamwambia, karibu sana, mtoto amekushtaki kwamba kila siku nampa mboga na hataki mboga. Ndo haya ambayo tunayazungumza leo hii. Unaona watoto wamejazwa akili kwamba vyakula ni chipsi, vyakula ni pizza, nini na nini. Labda nirudi kwako wakili. Amezungumza hapa lengo kubwa ama target kubwa la hawa wanaouza hivi vitu, wana target watoto na vile vile pia kizazi cha sasa Gen Z ambao ni watu wa haraka haraka. Najua mama yangu Maliwaza hivi vyakula hivi yeye havitaki, ndio maana mpaka sasa yuko tisti kama vile unavyomuona, sio kama sisi tukiingia tu haraka haraka. Je, labda huu mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba kuna hizi alama, maelezo yanawekwa katika mbele ya ile bidhaa itasaidia vipi hususan watoto na hawa Gen Z za maana mimi nitasema tu ukweli, watu wengi hawajijui afya zao. Mimi si rahisi kwenda kufanya checking. Juzi hapa KBC tulifanyiwa checking na majibu yalipotoka, mimi nilishtuka, kuna vitu niko navyo na mimi husema sina, kumbe niko navyo.
Na kama ambavyo mwenzangu Anna ameelezea kwamba kuna utafiti ambao umefanywa katika hizi nchi ambazo zimeweza kupitisha hii front of pack warning labels, na kutokana na utafiti na ripoti zinaashiria kwamba front of pack warning label imeweza kusaidia sana kupunguza magonjwa ya non-communicable diseases. Magonjwa ya non-communicable diseases yanapoingia katika familia zetu yanapunguza pesa ambazo familia ina earn ama ile ni household income na Kiingereza. Kutokana na utafiti unaonyesha ya kwamba familia ambayo iko na mgonjwa ambaye ako na haya magonjwa yasiyoambukizwa ma non-communicable diseases, 28% of the income inaenda katika kutibu haya magonjwa. Na kama ambavyo tukianza hii show tulielezea kwamba non-communicable, diet related non-communicable diseases ni magonjwa ambayo tunaweza tuka prevent. Hatufai kuwa tukitumia pesa ambazo tunafanyia kazi kwa ugumu sana kwenda kutibu haya magonjwa. Kupitia hii front of pack warning labels, Gen Zs na pia watoto wataweza kukingwa kupata haya magonjwa. Ya pili, wataweza kumake ile informed decision. Kama for example, kama ni soda na soda imepitisha kile kiwango ambacho kimependekezwa cha sukari, itakuwa imeandikwa high in sugar. Kama maybe mimi ni mtoto ama mimi ni Gen Z, nimeenda pale supermarket na nimeona ya kwamba kuna hiyo ishara ama label ya high in sugar, nitaweza kujiuliza maswali mengi. Kwa nini nitumie hii bidhaa iweze kuharibu afya ya mwili wangu? Naam, kwa hivyo nita make better decisions, nita make better choices. Naam.
Labda tuna kipi cha kujifunza kutoka kwa mataifa ambayo yana mtindo huu? Je, ni masomo gani tunaweza kujifunza? Kwa sababu juzi nilikuwa najaribu kuangalia takwimu za taifa la Japan na nikakuta kwamba wazee katika lile taifa la Japan ukiwaleta na wazee wa huku kwetu ni tofauti, mpaka nikashindwa ni nini kile wanachofanywa, kwa sababu unakuta kwamba huku kwetu wazee wa umri wa miaka 70 ama 80 ambao unaona wako active ni kidogo sana, tofauti na kule Japan. Je, tuna lessons gani tunaweza soma kutoka kwa mataifa ambayo yameadapt hii formula ya kuweza kuhakikisha wanaweka maelezo kwenye bidhaa mbele na si nyuma ile bidhaa?
Rashid, asante kwa hilo swali. Kwa sababu sisi kama Food Policy Coalition tukifanya ile kazi yetu ya uhamasisho ama tukifanya kazi yetu ya policy na advocacy na legislative, tumekuwa tukiona kesi nyingi sana, utafiti mingi tumepitia na hata zile zinafanyika hapa Kenya kuonyesha kwamba non-communicable diseases zinaenda kupita communicable diseases. Kwa hivyo Kenya sasa inakuwa katika double burden.
Shikilia hapo hapo kabla hujaendelea. Mtazamaji, umemsikia akisema kwamba magonjwa yasiyoambukiza sasa yanakwenda kuzidi magonjwa yaliyoambukiza. Kwa hiyo tahadhari na makini inahitajika. Endelea Bi Ann.
Kwa hivyo kuona kwamba Kenya inaenda kupita. Kwa hivyo sasa Kenya inajulikana kama ambaye kwa low and middle income countries Kenya iko katika transition ya kwenda kwa non-communicable diseases. So hii ni hatari na the disadvantage ama kilicho ya kuhuzunisha ni kwamba non-communicable disease haionekani, hauisikii ikiwa kwa mwili. Kwa hivyo watu wanaweza kuwa wako nayo lakini hauisikii, inakuja kuleta symptoms wakati imeingia kwa mwili sana. Ndio unasikia mtu ameenda hospitali amejulikana cancer ikiwa stage 3, stage 4. Ameenda diabetes ni saa zile nini, ameumwa na kichwa sana, lazima alazwe pale hospitalini. Na kwa sababu ya hivyo watu wengi hawajui. So hata sasa tukifanya hii hamasisho, watu wengi wanasema si mimi ninakula tu mara moja kwa wiki, lakini throughout the week umeagiza chakula, umepika chakula ambaye iko na sukari mingi, umekunywa chai, umekunywa beverage. Kwa hivyo saa hizi 43% ya women in Kenya wako obese and overweight, while wanaume 19% wako na uzito usiofaa na unene.
Wanawake.
So hii ni kuonyesha kwamba na pia katikati ya watoto 5 to 19 years, 25% of them wako na unene usiofaa na unene na uzito. Ni kumaanisha katika 100, Rashid, watoto karibu 26 wako na unene na uzito usiofaa. Na hawa ndio tunasema ni generation ya kesho. Sasa tukishawa set na tumesema kwamba non-communicable disease haionekani mapema. Kwa hivyo anaendelea kukula akiwa mnene, na Kiafrika tunasema mtoto mnene anapendeza. Kwa hivyo anaonekana akiwa mnene, mrembo, mzuri, lakini akifika miaka ya 30 ameshaanza kuwa na zile dalili za ugonjwa, magonjwa yasiyoambukiza. Tunasema nini? Tunasema Kenya tuko katika hatari. Kama hatutafanya jambo sasa, tutakuwa tukifanya ile Caleb amesema currently Kenya inatumia That is utafiti ulifanywa tu 2015 kwamba Kenya inatumia 230 billion kila mwaka kushughulikia magonjwa yasiyoambukiza, na ilikadiriwa kwamba by 2030 itakuwa 607 billion. Saa hizi tuko 2026, magonjwa imeendelea kwenda juu. So ni kumaanisha kwamba hata hiyo labda hiyo 607 billion yenye ilikuwa inatarajiwa itatumika inaweza kuwa imepita. So tunaomba wazazi, tunaomba mashule, shule zingine kama vile ulisema wana advertise kwamba ile shule yao wanapea watoto junk, wanapea watoto crisp, wanapea watoto juices. Hiyo ndio njia wanatumia ku attract watoto kuja pale shuleni. So watoto wakienda pale hawachezi, hakuna nafasi ya kucheza, hawakuli vizuri. Kwa hivyo tume set up watoto wetu ambaye tunasema ni future generation kwa magonjwa yasiyoambukiza ambaye haionekani sasa. Pia tukisema dental caries, dental caries it is unfortunate kwa sababu saizi zaidi ya watoto tena 26% wako na dental caries. Na hata ya uchungu zaidi ni kwamba wale wako chini ya miaka 5 wako na shida ya meno ni 46%.
We?
So tukikaa tukiona kama hizi takwimu ni kidogo, tunatakiwa tujiulize kama mzazi, kwa sababu ukipatwa na ugonjwa usioambukiza unapatwa wewe kama Rashid, haupatwi kama jamii, lakini unaumiza jamii yote kwa sababu utataka kuchangiwa, utataka caretaking kwa sababu haujiwezi, unaona, utawacha kufanya kazi, kwa hivyo haucontribute kwa economy, mambo kama hiyo. Tukikaa tujiulize kama familia, hizi chakula zinatusaidia. Na ulipouliza kama wazee, wazee walikuwa wanakula chakula za kienyeji. Sasa tunakula chakula cha kimombo za kisasa na tunataka tuonekane tumeendelea.
Kisasa.
Ni vizuri kuendelea, lakini ile chakula ya mbele tulipokuwa tunaikula haikuwa inafanya watu wakuwe na magonjwa yasiyoambukiza, haikuwa inafanya watu wakufe mapema. Kwa hivyo saa hizi deaths za between 20 na 70 years ziko juu sana, in fact 20 to 49 years ziko juu sana kuliko mbeleni tukikombea na wakati wa nyuma. Kwa hivyo nikitaka kukujibu Rashid, ni turudi nyuma tujiulize ni wapi tulipotea.
Okay. Swali zuri, mtazamaji ametoa takwimu za kushtusha sana, hususan kwa wanawake, kwa watoto. Meno, chunguza meno ya mtoto wako, ni kutokana na vyakula anavyokula, mpenzi mtazamaji, na vile vile pia wanawake, chunguzeni miili yenu. Na ametoa takwimu za kushtusha kwamba serikali inatumia kima cha bilioni 200 na zaidi kuweza kutibu magonjwa yasiyoambukizwa, na amesema kwamba takwimu hizi huenda zikaongezeka kufikia mwaka 2030 hadi kima cha shilingi bilioni 600. We, pana kazi hapa. Nirudi kwako wakili. Hii idea front package label ni idea poa sana, ingawaje wengi wetu hatujui umuhimu wake ama maana yake tofauti ya madini kwenye kile chakula. Naweza sema labda ni ile illiteracy level nje ya miji mikuu, pengine labda ignorance yetu iko juu. Sijui tutasaidika vipi kulingana na swala hili?
Naam, kama ambavyo nilikuwa nimeelezea hapo awali kidogo, sheria zetu za sasa hivi zinasema ya kwamba bidhaa yoyote ambayo inawekwa kwenye supermarket ama ambayo inaweza kutengenezwa ili watu wakule inafaa kuwa na yale maegezo ya lishe hapo nyuma. Ile lugha ambayo inatumika hapo nyuma ya hiyo bidhaa ni technical ama kwa Kiswahili ni ya kifundi sana. Ina simply kwa ufupi inasema ya kwamba kama huu ni mkate, cha nitumie idari yake, kama huu ni mkate, kama iko na carbohydrate ama wametumia sukari, sukari inafaa iwekwe hapo, gramu ambazo zimetumika hapo za sukari, na pia zile zingine, zile nutrition zingine ambazo zote zimetumika ziwekwe hapo, lakini haijaeleza ya kwamba hii sukari iliyotumika hapa kama imezidi kile kiwango ambacho kimependekezwa. For example, zile nutrition ambazo ziko nyuma zinakuwa labeled per 100 grams. Let's say kama for example ni sukari wameweka 9 grams per 100 grams. Si watu wengi wanaweza kuelewa ya kwamba kama ile 9 grams per 100 grams imezidi kile kiwango ambacho kinapendekezwa. Katika hii pendekezo letu la front of pack warning label inamaanisha ya kwamba kama ile sukari katika mkate for example imependekezwa gramu 5, ikifika gramu 6 Itakuwa label hapa nyuma bado, lakini pia upande wa mbele watakuja waweke ile octagonal label, waseme huu mkate umepitisha kile kiwango cha sukari kilichopendekezwa, na itakuwa imeandikwa high in sugar. Itasaidia watu na njia gani? Mimi kama mnunuzi ama mlaji nitaweza kujua ya kwamba hii bidhaa bila hata kupendua kusoma yale maegezo ya lishe pale nyuma, moja kwa moja na kwa haraka nitaweza kusoma na kujua ya kwamba hii bidhaa imepitisha sukari. Na hii front of pack warning label, sheria ikipitishwa, itamaanisha ya kwamba viwanda vitarudi nyuma viulizane maswali. Mimi kama kiwanda nitataka bidhaa yangu ikuwe na zile label. Sitamaanisha kwamba ninaharibu afya yao ama ninadhuru afya yao. Nitataka kutengeneza tena zile chakula ili iweze kuwa katika zile vipendekezo za lishe. Kwa hivyo itamaanisha kwamba kama ni sukari zile gramu 5 ambazo nime mention, itamaanisha kwamba mimi kama kiwanda nitatengeneza mkate ambao hujapitisha kile kiwango kilichopendekezwa. Naam. Kwa hivyo zile bidhaa ambazo watu wataweza kuenda kutumia kule, kununua na kula, zitakuwa mingi yazo zitajaribu zicomply, na kama hawata comply zitakuwa na zile label. Naam.
Naam.
Sorry Rashid, labda nikiongezea kwa vile Caleb ameelezea vizuri, ni kusema kwamba pia tunatumia kando na hizo kuweka label na najua ni watu umeuliza watu pale wajasoma watajua aje. Hii label ni kuona tu kwa macho. Ukiona kijiko, kama mtu amesoma ama hajasoma ataona kijiko kwa ile label, kwa hivyo atajua ni sukari. Akiona ile salt shaker atajua ni salt shaker. Tutafundisha aje watu, tunatumia platform kama hii KBC kuenda kuhamasisha watu wale ambao ni wasikilizaji wenu wanatusikia sasa. Kwa hivyo hii ni njia moja, tunatumia TV, tunatumia televisheni, tunatumia social media na pia hii tunatumia pia makanisa. Umesikia pia moja muungano ni NCCK, National Council of Churches Kenya. Kwa hivyo tunaomba pia hata tuweze kufikia hata Waislamu wenzetu, tuweze kuwaelezea, kwa sababu hii sio jambo la kujiekea. Kwa hivyo tunatumia platform zote, hata shuleni pale tunatumia chama cha wazazi national level kuwaelezea kwamba hii chakula isaidii watoto. Kwa hivyo si ati lazima uwe umesoma, bora tu unaweza kuona. Na kama hauwezi kuona pia, tunapoendelea najua tutakuwa na mikakati ya kutaka kujua kama tunaweza translate kwa njia ambayo kila mtu anaweza kuendelea, lakini kwa sasa tunahamasisha watu. Hii moja kama hii hapa tuko leo ni kuhamasisha, na tunaendelea kufanya hivyo katika njia tofauti.
Okay.
Asante.
Labda tukimalizia, mwelekezo wangu ananiambia muda wetu umetupa kisogo. Kwa muda mchache tu, wengi wetu tunanunua vyakula vya mtaani, havina package wala label zozote. Mtatusaidia vipi? Na unajua hizi junk food huwa ziko pocket friendly. Juzi tulikuwa tumeenda kurekodi kipindi kinaitwa Sanaa ya Kiswahili. By the way, hata tungependa tushirikiane na nyinyi. Tuna kipindi kinaitwa Sanaa ya Kiswahili na ni cha watoto wa shule. Labda pia mkiingia na sisi tukiweza kushirikiana, tutapeana na saa nzuri. Swala hili mtalizungumziaje? Juzi tulikuwa tumeenda kurekodi kipindi nikaona wenzangu wananunua vyakula huko mtaani tu, viko pocket friendly. Mimi sikununua kuku hivi sijui nini vipaja, mi wings. Nilikuwa nawaangalia tu, nikamwambia mimi tumbo langu kidogo liko na tatizo, sijui mtasaidia vipi. Kwa sekunde 30 tu tumalize kila mmoja. Anza.
Nianzie.
Naam.
Hizo chakula tukiendelea kufanya hizi hamasisho ni kumaanisha kwamba sio lazima tu, saizi tuna focus na zile chakula ambazo zime packed. Lakini si kumaanisha zile ziko mtaani pia ziko safe. Sasa ni kila mtu ajiulize kama anataka kujieka ama kuweka familia yake katika hiyo hatari. Kwa hivyo ni mtu ajitume yeye mwenyewe aone, ndio ni pocket friendly, lakini ukipata ugonjwa pia ujiulize ni gani nzuri, kununua ile ya rahisi ama kupata ugonjwa ambaye itachukua maisha yako ama itafanya maisha yako iwe ni ya kutegemea dawa. So ni gani rahisi, kununua chakula cheap ama kupata kutumia dawa ambayo ni very expensive sasa kwa katika nchi.
Naam, wakili na wewe?
Naam, kama ambavyo umeeleza, focus yetu iko kwa vile vyakula ambavyo ni ultra processed food. Lakini vile vyakula ambavyo si ultra processed hatujaviacha nyuma pia, kutokana na ule ushirikiano ambao tuko nao na serikali na vile sectors tofauti za serikali kama for example KEBS, tunaweza kuwahamasisha pia warudi huku mitaani, wale county public health officers na pia Public health officers warudi huku mitaani waweze kukagua vile vyakula na pia waweze kukagua zile mahali ambapo hivi vyakula vinatayarishwa ili kuhakikisha kwamba vimefikisha zile standard ambayo imepeanwa katika sheria zetu. Naam.
Mwisho kabisa, labda kwa sekunde 30, madam, angalie kamera ile pale, ile pale, kamera ile pale, labda neno lako la mwisho kuhusiana na hivi vyakula tunavyovitumia kwa sekunde 30 tu.
Ninaomba ambao wanatengeneza sera, policy makers, waweze kuangazia hili jambo, ibadilisha maisha ya watu ambao watu wanakufa sana na magonjwa yasiyoambukiza, tuweze kubadilisha na kuhold hiyo the rising burden of non-communicable diseases. Kwa hivyo mpitishe hizi sera za front of pack warning label na marketing restriction to children.
Asante Wakili Caleb, na hii kamera yako hapa in 30 seconds.
Asanti kwa yoyote amekuwa akitutazama leo. Ningependa ujiulize tu swali moja, ni nini kiko katika chakula ambacho unakula? Huo mkate ambao unaenda unanunua hapo unakula na familia yako, hiyo juisi ambayo katika box umekuja umenunua umepea familia yako kwa breakfast, ni nini iko katika hiyo juisi yako? Ningependa ukijiuliza hilo swali, tuweze kushirikiana na tushikane mikono sisi wote, tuambie serikali ipitishe hizi sera na ipitishe hizi sheria ambazo zitakuwa na front of pack warning labels, ili tuweze kukinga afya yetu, ili tuweze pia kuishi maisha bora. Nilisema ya kwamba 28% ya income yako kama itaenda kutibu ya magonjwa ya non-communicable diseases, itamaanisha pia wewe ile pesa ambayo unatafuta hutaweza kuishi maisha bora. Utakuwa unatafuta pesa yote inaenda kwenye matibabu.
Asante mtazamaji, tukome hapo kwa sasa. 52 dakika baada ya saa 2. Nimekuwa naye Bi Ann Swaki kutoka NCD Alliance Kenya, ama ni muungano wa wale wanaoshughulikia na maswala ya magonjwa ambayo hayaambukizi, na vilevile pia nimekuwa naye wakili Caleb Mbugua kutoka International Institute for Legislative Affairs tukizungumza maswala hayo. Mpenzi mtazamaji.